Nilitoa, kuna kalima moja nilitoa Dodoma, nikagusia mambo haya. Sasa juzi naangalia hivi mtandao, kaona pale wameandika Sheikh Yusufu Magwagu, hapo asema hawa ndo masalafi wasiojitambua. Yaani kile kichwa cha habari kuhusiana na yale ambayo niliongea, akaweka yale maneno kwenye mtandao. Mimi nikabonyeza pale, hii mada gani tena niliongea mimi? Nasema ndio hii. Sasa kuna watu kuchini wale mitandaoni wale wenye comment wenyewe wanaitwa, kaandika. Mtu wa kwanza akasema hivi, huyu shekhe wa wapi? Mimi natamani nimjue yuko mkoa gani, nikasome kwake. Aliyefuatia, kwa sababu mimi katika mambo ambayo niliyataja kule katika ile kalima nikasema watu watazame wanasoma kwa nani, sio wanasoma kwa Kishki, Othman Maalim. Hawa si masalafi, ni watu ambao wamepinda. Sasa mmoja kule akaandika akasema, yaani mimi nilicheka nikasema kweli mitandaoni kuna undawazimu. Sasa kule unayemuuliza utajibiwa na nani? Akasema na wewe tuambie sanadi yako umesoma wapi? Mmoja akaenda, wengi sana kwa mtu anaandika huko. Ina akaandika kule anasema, si ndio anapinga jihadi. Pinga jihadi. Ameelezea mambo ya elimu badala watu ndio wakapigana jihadi. Kwa nikisoma nacheka nasema ise. Sasa watu wajibu nini maskini? Hawajui chochote. Unaona kabisa kwamba mtu anayeandika hana ufahamu zaidi ya kile alichokiandika. Huko mitandaoni huko kuna wajinga wengi sana. Alafu wengi wanaoandika hawajui hata tahara zao maskini. Hawajui chochote. Kwa hivyo suala la dini, suala la kusoma ni lazima mtu atazame anasoma kwa nani. Hivi ndivyo ilivyo. Kwa sababu kile unachokisoma ndio msingi wa dini yako. Si kila mmoja uchukue elimu kwake. La. Sasa lakini wote si wanasema qala Allah. La. Na Mtume alishasema hivyo hivyo. Qaumun yastannuna bighairi sunnati. Alipoulizwa sifuhum lana ya Rasulullah, hebu tuelezee hao watu ambao wanalingania lakini wamesimama katika milango ya watu wa motoni, wanasema qala Allah qala Rasul. Mtume akasema hum min jildatina wa yatakallamuna bialsinatina, hao ni watu ambao katika rangi zetu na wanaongea lugha zetu, si kila mmoja usome kwake. Kwa hivyo wewe ambaye sasa una elimu lazima ufikishe elimu ya dini pasina kumtazama mtu, muda wa kuwa ni maneno ya sawa, ni haki, kwa sababu utakuja kuulizwa mbele ya Allah usipofikisha maneno ya sawa. Hebu mwambie asiongee na simu yule bwana mkubwa, mwambie anatushughulisha huko. Kwa hivyo suala la kusoma ni lazima ujue unasoma kwa nani, sababu si kila mmoja atakikana usome kwake. Na unapofikisha lazima ufikishe maneno ya sawa, kwa sababu utakuja kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio akasema wa an ilmi fima fa'ala fi, na elimu yake ameifanyia nini? Elimu ni amana hiyo, utakuja kuulizwa mbele ya Allah, umeifanyia nini elimu yako? Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, na mali ile mali umeichuma wewe, umeichumaje na vipi umeitoa? Mali unaweza ukachuma katika njia halali, ukatoa katika njia halali, utajibu. Haimaanishi kwamba utaulizwa, utaulizwa huna muda huo.
Enjoy live games with our first-class video solutions.
Au pengine una utambuzi wa dini.
SportyBet, play with champions.
Je, ule muda baada ya Isha familia yako kitu gani unaifundisha wewe?